Mzee wangu poleni sana.
Asante wote pamoja.
Ni mara ya pili tunakutana kwenye matatizo. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye msiba wa mama yetu Bi Hindu. Mara hii tunakutana tena kwenye msiba wa mzee wetu Mzee Korongo. Labda kupitia kifo hichi ambacho tunakutana na leo, unaweza kuzungumziaje maisha ambayo aliyaishi Mzee Korongo mpaka leo imekuwa siku yake ya mwisho?
Maisha ya Mzee Korongo siwezi kuyaongelea kiundani zaidi, maana kuna maisha ya kifamilia, lakini nitaongelea familia ya sanaa, ndio naweza kugusa mahali ambapo Mzee Korongo tumefahamiana. Tumefahamiana na Mzee Korongo kwa sababu ya kazi ya sanaa yetu. Kwa bahati nzuri bado tulikuwa naishi eneo moja, wote tupo Mbezi. Kwa baadhi ya siku tulikuwa naonana, napiga story, kwa ndio mazingira hayo, lakini kwa undani sana siwezi kumjua, ila kwa sanaa na maisha yetu ya kawaida, na ni Korongo alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anajua kabisa sasa hivi yuko wapi, yuko na nani, yuko na wasanii wenzake. Wengi walikuwa mjui, lakini sisi kama comedians tulijua ni comedians mwenzetu, kwa sababu alikuwa ni mcheshi, mcheshi, ni mcheshi mpaka basi. Alikuwa ni mtu ambaye huwezi kukaa dakika 20 haujatabasamu, hujacheka. Alikuwa ni mtu ambaye hasa kikuta tuko kwenye eneo la ambalo sasa tumejiachia ni sisi wenyewe. Yani unajua wanasema msanii comedian ukimchekesha raia, ukiongea neno lolote raia anaweza akatabasamu au akacheka. Lakini mchekeshaji akimchekesha mwenzake, hata kitabasamu tu mwenzake, ujue raia kwa atacheka, ataumia. Sasa kama msanii mwenzio anaweza akakuchekesha, ni shughuli pevu sana. Kwa hiyo naye alikuwa na uwezo wa kutuchekesha wasanii wenzake. Kwa hiyo naye alikuwa comedian ambaye lakini hajajikita sana kikazi kwenye burudani kama ya kwangu mimi na wenzangu. Ila ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana sana, ni mtu mwelewa, ni mtu mzima ambaye tulikuwa tunategemeana kwenye sanaa kwa hasa kwa karne hii kwa kwetu Tanzania. Sasa ya Mungu ni ya Mungu, hatuwezi kujua na hatuwezi kupinga. Wakati wake umefika, hatuna la kusema tena.
Ni mzee ambaye ulizungumza kwamba mnakaa wote Mbezi. Labda mara ya mwisho kukutana wewe pamoja na mzee Korongo ilikuwa ni lini na mlizungumza kitu gani?
Kusema ule ukweli, katika maisha ya mjini mnaweza mkakaa nyumba mbili za karibu hapo hapo au nyumba moja hiyo hiyo, lakini majukumu tofauti. Unaweza ukawa unaamka wewe saa 12, mwenzio saa 11, kurudi saa 3 ya usiku, mwenzio anarudi saa 5. Mnaweza msionane hata mwezi. Kwa hiyo ile Korongo kuwasiliana kwa simu ndio nilikuwa tunaonana, lakini hivi hivi tu vinginevyo vitokee tu labda tumegongana mahali kwenye matukio kama haya. Lakini mara mwisho tumeonana tukiwa Arusha kwenye tukio maalum la wasanii, tulikuwa huko kwa pamoja, ndio tulikuwa tumeonana, tunapiga story, tunasumbuana na kuzinguana huko. Ndio toka hapo habari ya matatizo yake tumeyapata siku ya tarehe 21 na 22 tukiwa kwenye tukio la uhamasishaji wa sensa huko mjini kidogo. Sasa ndio pale tukaambia bwana mwenzetu amefanyiwa operation, tukaelezwa pale. Basi tukawa tunasubiri swala la sensa lenyewe lipite mara moja, ili likishapita afu sisi Juma tarehe 24 tumchungulie kidogo mwenzetu. Sasa bahati mbaya ndio vimeanguka kwa pamoja. Kwa hiyo tumepigwa kama bomu, hatuna ujanja, tuna yote tunashukuru Mungu, huwezi kumlaumu Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu yametimizwa.
Katika maisha ambayo mlikuwa kwenye sanaa ya uigizaji, kuna movie yoyote, igizo lolote ambalo mzee Senga alishawahi mzee Korongo na mzee Senga
Mzee Korongo, tuheshimiane, tuheshimiane, sio mzee Senga, mzee Korongo.
sawa.
Senga bado nipo.
Upo, yani kuna igizo lolote ambalo mshawahi kushirikiana kati yenu nyinyi wawili?
Hapana, kwa maigizo ya kwenye tamthilia au filamu sijawahi shiriki naye. Ila nimeshiriki naye masuala maigizo ya majukwaani ndio kidogo tumeshirikiana. Ya jukwaani ambayo ni la performance ya moja kwa moja hadharani ndio kidogo tumeifanya. Lakini kwenye tamthilia au filamu hatujawahi kumbana. Tunasema ni familia ya wasanii kwa sababu wasanii wote tuko kitu kimoja.
Hata kama mfanyi kwa pamoja, lakini tunajuana, huyu ni msanii mwenzangu, ni msanii mwenzangu. Kinachoshindikana ni ile tu kwamba tunajua ipo siku tutafanya wote pamoja, kutokana na oda zinazokuja au mtu ametunga kazi yake ambayo anajua hapa akicheza Korongo, hapa Senga, hapa Pembe au hapa Kingwendu au hapa nani, unakuta si tunatambuana kwa hilo kwamba ni familia moja. Kama unavyoona hapa ni wasanii wa aina tofauti tofauti ambao hatujawahi shiriki nao, lakini tunajuana ni wasanii kama wasanii wa Bongo Flava vile, sio mpaka waimbe wote nyimbo moja, lakini ile kujuana huyu ni msanii mwenzangu inatosha kwamba ni familia moja.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakushangaza zaidi katika uigizaji?
Alikuwa ananifurahisha kitu kimoja kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kubadilika. Ukimwambia uwe mzee wa Uswahilini anakaa vizuri pale bwana. Yaani unamuona kweli huyu wa Uswahilini. Ukimwambia wewe mzee wa shamba anakaa vizuri kwenye eneo la uzee wa shamba. Ukimwambia bwana sasa wewe utakuwa ni mzee ambaye kidogo anajielewa, anaufahamu. Yaani uko vizuri kimshiko nini, ukimpanga vile, na hapa alikuwa mzee akicheza vile, yani unamuelewa. Kwa hiyo alikuwa na usanii wa aina yoyote. Ukimwambia utakuwa bwege au wewe ni mkorofi, alikuwa anabadilika. Kwa hiyo alikuwa na kiwango kizuri sana. Ndio sanaa inavyotakiwa.
Kuna muda anaigiza kama mzee kijana,
Sio kijana tu, kijana muuni, alikuwa na kweli unamuelewa.
ana rap hip hop.
Alikuwa ni mtambo kweli. Kwa ndio maana nasema alikuwa ni burudani kweli. Ila tunashindwa kuongea sana kwa sababu kuna kitu kinachotukatisha tamaa kwamba pengo lake halizibiki, ndio shida iliyopo. Tofauti na mpira kwamba atacheza hapa, anapocheza Mayele atacheza mwingine. Mayele ni Mayele tu. Unaona samani lakini. Kwa sababu sasa nimehamia kwenye mambo ya hapa tena.
Unajua bila Yanga mambo hayaendi sawa.
Samani. Si ndio hapo mimi ndio vitamini yangu. Kwa ndio hivyo kwa mzee Korongo yani. Basi hatuna la kufanya, hatuna jinsi. Tumeumia. Na sio yeye tu, wapo wasanii wenzetu wametutangulia, wapo akina bwana mdogo Eric, hapo tulikuwa na kwa Bi Mwenda kama ulivyosema, walishatangulia akina Jengua, wakikona sisi imetuacha vibaya. Haitufurahishi wakina mzee Smoros, wakina nani wameenda, wote walikuwa ndio ni kizazi kile ambacho ilikuwa ni tunaita ndio muhimili wa vizazi hivi hivi vinavyoendelea. Kwa
Hivi vifo ambavyo vimetokea hapa katikati mwaka huu ni kutokana na hivi vifo ambavyo vimetokea hapa karibuni.
yani hiyo bwana, kipaji ni kipaji, kipaji huwezi ukatoa urithi. Kwa vijana wanaopenda sanaa na wana fani hiyo, unajua kabisa kuna damu ya fani, huwa tunaelimishana vizuri. Wao wanaparamia, sio wasanii anapenda tu kuwa msanii, ndio wao wanaishiaga hewani, lakini bado kuna vizazi vinakuja vingi tu ambavyo vingine huvijui, hata mimi sivijui, kwa sababu Mungu alishagawa vipaji kwa kila mtu, walioko nyuma ambao bado hawajazaliwa, walioko mbele yetu, wengine hawajulikani tu ni wasanii wazuri kwa sababu ya mazingira ya uwezeshwaji. Unajua kila kazi mpaka wawepo watu nyuma. Unaona lazima, lakini peke yako kama wewe kama Senga tu hivi hivi. We mbishi tu kama mimi tu hivi hivi.
Kuna habari zinasema kwamba wasanii huwa mara nyingi wanasaidiana, huwa hawapeani company kwenye matatizo, kwenye maradhi, kuumwa, lakini kwenye misiba wengi wanakutana na kila mmoja anaonyesha uwezo wake wa kutoa hela nyingi, ili kuhakikisha yeye anaonekana kwamba amechangia kiasi kikubwa cha pesa.
Ni kweli.
Hii mzee wangu unaweza kuizungumziaje hizi mambo?
Mimi nakwambia ule kweli. Hayo ni maneno ya wasiojua. Wanajua tu nje, ndani hawajui. Wasanii wanapendana sana. Wasanii utawaona kwamba kweli labda wapendani ni kwenye sherehe, kwa sababu kunagusa nini? Hela. Kwenye msiba lazima hela, kwenye maradhi mtu anaumwa amelala hela. Sasa wasanii sio wachoyo, vipato vyao ni vya chini sana. Inaweza katokea msiba kama hapa, mwingine kakwama hata nauli tu, ila ukimwona hataki muone hana hela, kwa sababu anaficha nini? Muonekano wako unamficha kidogo, watu simuone na tunapendana sana. Milango ya fedha za wasanii chukulia kama